Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa maombi ndani mwa maombi sehemu ya kwanza. Na leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutangua waraka wa kiganga na kichawi, waraka wa mauti, waraka wa magonjwa, waraka wa mabaya usiwe katikati yetu. Ujumbe wetu unaitwa maombi ndani mwa maombi. Naomba ufungue kitabu chako hicho uende mpaka ukurasa wa 21. Nimeandika kanuni 10 za kiimani zenye nguvu ya kubatilisha kila waraka wa kishetani ama wa kiganga ama wa kichawi. Ukurasa wa 21. Kitabu cha Esta sura ile ya 8 mstari wa 5 hadi ule wa 8. Akasema mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno hili likionekana jema mbele ya mfalme, nami likimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani, kuzitangua barua za Hamani bini Hamedata Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuwaangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu? Kwa maana niwezeje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu? Au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esta na Mordekai Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yote ya Hamani, naye mwenyewe amekwisha kutundikwa juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri na pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Inua mikono yako juu. Baba, kuna watu walioandikiwa waraka wa kishetani. Kuna watu waliandikiwa magonjwa. Kuna watu waliandikiwa misiba. Kuna watu waliandikiwa madeni. Kuna watu waliandikiwa mapoza poza. Kuna watu waliandikiwa kutokuoa ama kuolewa. Bwana, kila waraka ulioinuliwa kinyume na mapenzi yako leo ninaubatilisha. Wako waliologwa kupitia vitabu vya kiganga, leo nabatilisha kisomo chochote kilichosomwa, kilichoandikwa kuwazuia watu hawa katika ulimwengu wa roho. Leo nafuta huo waraka na kuutangua kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliyemuweza, tembea katikati yetu na Baba tukuone. Watu wote tuseme amen. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Ninapoongelea waraka, waraka wa shetani, nina maana kila andiko ama kila tamko ambalo limekusudiwa likatamkwa ama likaandikwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako, leo kwenye maombi lazima tulifute kwa jina la Yesu. Ukisoma Esta 3:13, Hamani alikusudia akaandika waraka, akawaandika waraka wa kuangamiza Wayahudi wote. Tusome huo waraka, Esta 3:13. Basi zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote, kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kuchukua mali yao kuwa nyara. Kwa hapa tunaliona dhumuni la mtu mbaya aliyekuwa anawachukia Wayahudi. Huyo mtu alikuwa na nafasi na cheo kikubwa, ni jemedari. Alitaka Wayahudi wamuinamie, lakini akina Mordekai walikataa. Walipokataa akaamua kuwaangamiza. Walipokataa akaamua kuwaua. Walipokataa akaamua kuwafisha. Lakini kabla ya kufisha alipanga, kabla ya kufisha aliandika. Kwa nimesema zipo kanuni 10. Kanuni ya kwanza, kataa kufa hata kama waraka unatamka kifo juu yako. Kuna watu kama hawa akina Haman wanaweza kuendea kwa mganga, na nataka ufahamu kuna uganga wa vitabu. Kwa imani Malkia Esther alikataa kuyaona mabaya. Nawe kwenye maombi yetu haya ukatae kuyaona mabaya. Nasema ukatae kuyaona mabaya na usikubali mabaya kuwapata watu wako ndani ya taifa lako. Mabaya yanaweza kuamriwa, lakini Esther mahali hapa anachukua hatua ya kuyakataa. Kisoma Esther 4 mstari wa kwanza hadi 16. Walipokwisha kuyajua hayo, Biblia inasema watu hawa walifunga na kuomba. Unapofunga na kuomba, Bwana analibatilisha shauri baya ambalo adui amekusudia juu yako. Mordekai na Esther waliitisha maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba. Walipofunga, walipoomba, Bwana alifungua mlango. Bwana alifungua njia. Na njia ya kwanza aliyoifungua, alifungua kibali kwa Esther kupata kibali kwa mume wake aitwaye Ahasuero, aliyekuwa amesaini waraka wa mauti. Kwa maombi yanaleta kibali kwa yeye anayeomba. Lakini mwisho wa yote tunaona Bwana anajitwalia utukufu. Hamani sasa ameshauawa, Hamani sasa ameshatundikwa, lakini maandishi yake bado yako vile vile. Nataka hapo uelewe. Nataka hapo uelewe. Twende Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hapa tunamuona Hamani, vita yake ilikuwa ni vita ya kiroho. Ndiyo maana Wayahudi walipoomba, Bwana aligeuza kibao, yule yule aliyetaka Wayahudi wafe akafa yeye. Ni lazima Mkristo fahamu, Mungu anatumia wanadamu na shetani anatumia wanadamu. Hamani kama wakala wa shetani, yeye anatumiwa ili alete mabaya juu ya watu wa Mungu. Kuna watu wabaya duniani, Iliwaeleza wengine wanaitwa wanasayansi, wanakaa kwenye maabara wanatengeneza virusi, walitengeneza ukimwi, wametengeneza korona. Lakini tunamuomba Bwana hawakatilie mbali na virusi vyao kwa jina la Yesu. Hamani akatunga waraka. Kwa tunapopita kwenye ulimwengu tutakutana na mawakala wa shetani ambao kazi yao ni kusapoti kazi ya shetani ulimwenguni. Lakini sambamba na hilo, ndani ya dunia hii tutakutana na mawakala wa Kristo Yesu wanaobatilisha kazi za shetani duniani. Chagua. Kwa waraka huu kaandikwa, aliyeuandika kafa, lakini kaacha ameubandika. Kila anayepita anasoma tarehe 13 mwezi wa 12, Wayahudi wote waangamizwe, Wayahudi wote wafishwe, Wayahudi wote wanyongwe, waume kwa wake na watoto zao na mali zao zichukuliwe. Tangazo limebandikwa. Kwa leo naweza ukashangaa, kabibi zako hukukaona, lakini leo kana kuandama. Kuna watu umeandikiwa waraka wa mizimu. Unashangaa nguvu ya giza, nguvu ya mizimu ya mababu na mababu inakuandama. Juzi juzi alikuja mama mmoja akawa ananieleza habari ya shida zake. Shida yake nikamuuliza, mama, kwenu kuna uganga? Yeye akasema kwao hapana uganga. Na kwa sababu kwao hapana uganga, yeye hajui kinachomtesa. Nikamwambia Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Sema amina. Nilipomwombea yule mama, aliyeitika ndani mwake ni babu wa babu yake, ambaye yeye hakumuona wala uganga wake hakuona. Anasema huyu ni mjukuu wangu, lazima arudi Mbeya Kyela aje abebe mikoba ya uganga. Baadaye alipozinduka namuuliza mama, mtu fulani unamfahamu? Anasema ni babu wa babu, mimi sikumuona. Kama babu wa babu kumuona sio tatizo. Swala wewe ni mtoto wao. Swala wewe ni mtoto wao. Unapookoka ni lazima uweke mpaka, ujitenge. Ukibatilisha maagano ya mababu na mabibi, unaingia katika agano jipya. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka 8:22 na 23. Maana yake usipoweka mpaka, ukatenga uzao wako na mizimu ya kwenu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne kitapata tabu. Kwa ni vema ukaelewa waraka wa Hamani upo ukutani, unasoma. Esta akipita barabarani anaona waraka. Mordekai akipita barabarani anaona waraka. Wayahudi wakipita barabarani wanaona waraka. Mama, unaona nini juu ya watoto wako? Baba, unaona nini juu ya familia yako? Kijana, unaona nini juu ya maisha yako? Kuna waraka gani unaosoma? Usipoelewa ni kitu gani, maana yake uweze ukishughulikia. Kwa wakina Mordekai wakamwambia Esta, kwa sababu hili ni neno la mfalme, linatoka kwenye madhabahu ya kifalme, Lazima uende pale pale ilipoandikiwa ukafute. Sema amina. Maana yake kama umefungwa katika ulimwengu wa roho, ni lazima uingie katika ulimwengu wa roho uweze kupewa nguvu za kimungu za kupambana na miungu ya mababu na mabibi katika ulimwengu wa roho, ndipo utakapowekwa huru. Hatumtoi shetani kwa chipsi mayai. Sema namna hii, haiwezekani. Paka kwa kufunga na kuomba. Kuna familia ambazo zimeandikiwa walaka wa kifafa, walaka wa mauti, walaka wa magonjwa, walaka wa umaskini, walaka wa mabaya. Leo kataa huo walaka, tangaza waraka mpya kwa jina la Yesu. Iweje wewe Mkristo unakaliwa na mizimu ya kila namna? Umefika wakati wa kuyakataa. Kuna watu ambao wameandikiwa walaka wa ulevi. Kwenu pombe si kinywaji tu, kwenu pombe ni ibada. Mizimu ya kwenu ilikunywa pombe, nanyi mkawa walevi. Leo kataa walaka wa ulevi kwa damu ya mwana-kondoo. Walaka wa shetani. Esta akamwambia mfalme, siko tayari kuzika, siko tayari kuomboleza, siko tayari kuaibika. Na kwenye ibada ya leo tunakwenda kumwambia Bwana, hatuko tayari kuzika watu wetu Tanzania, hatuko tayari sisi kufa. Anayeamini aseme amina kuliko anayeshangaa. Esta anamwambia mfalme, siko tayari, nitayaonaje haya? Leo Mkristo, kataa kuona aibu kwa watoto wako. Mama ni Mkristo, baba ni Mkristo, watoto wako wanazalia nyumbani, unasema haleluya, ni Bwana. Hapana. Hayo mambo ya aibu walioyabandika kwenye mlango wa nyumba yako leo tunayabandua. Esta akamwambia mfalme, siko tayari kuona aibu. Kataa. Nasema kataa. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Zaburi 118 mstari wa 17, kukataa waraka wa mauti. Huyu mtunga Zaburi anasema sitakufa. Nasi kama taifa, nasi kama familia, tunayo sababu ya kusema hatutakufa. Hata kama wengine wanakufa, wewe kataa kifo kisiingie nyumbani mwenu. Esta alipokwenda kwa mfalme, na jioni ya leo tunaye mfalme. Twende kwa mfalme tudai haki zetu. Twende kwa mfalme tubatilishe hizi nyaraka za kishetani. Walaka wa kishetani upo hapa. Ni lazima tujifunze kwamba kuna watu walishaandikiwa, kuna watu walishafungwa, kuna watu walishazuiliwa katika ulimwengu wa roho. Ni vema ukatangua kwa jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kurasa wa 22 kwenye kitabu. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao. Na watu wengi waliokuwa wakitumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, maandishi, wakakusanya vitabu vyao, nyaraka, wakakusanya vitabu vyao, vikachomwa moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Bwana asifiwe.
Wakati wa kanisa la kwanza, watu hawa wanasimama wanaita watu waokoke, lakini watu hawa walikuwa na nyaraka za kiganga. Huko uchawi wa kwenye vitabu, huko uchawi unaoandikwa. Nakumbuka miaka michache iliyopita, ilikuwa na ndugu yangu anafanya kazi kwenye ofisi fulani ya serikali. Yule ndugu yangu kazini kwao akapata kibali sana, akawa anasafiri sana kwenda nje ya nchi. Kila kiongozi wake akitaka kusafiri anasema lazima aondoke na huyo kijana. Wale wafanyakazi wenzake wakamuonea wivu. Kwa nini boss anamng'ang'ania huyu? Yeye ana habari, yeye hajui wala lile. Siku moja kwenye nyumba waliokuwa wanakaa ya serikali, mwaka 95 kwenda nyuma, siku moja ametoka kazini anajiandaa kusafiri kwenda nje ya nchi. Akafika kwenye mlango wa nyumba yake akakuta barua kwenye mlango. Nyumba hizi za wanazoishi watu ambao mnapewa nyumba za serikali, inaweza zikawa nyingi, una vyumba viwili vya kwako. Kwenye mlango wake akakuta kuna barua imeandikwa jina lake na anwani yake. Akajua hii barua kuna mtu ameileta kwa sababu sikuwepo. Akaikuta iko mlangoni. Yule ndugu yangu akaiokota, akafungua ile barua, akasoma, imeandikwa mama yako mzazi amefariki. Kumbe jini. Kuanzia hapa aliposoma barua, akakimbia akaenda ofisini kuaga ili wamuondoe kwenye safari. Akawaeleza mama yake amefariki. Wakati wanamwandalia utaratibu wa kusafiri, tayari kashaondoka. Akafika benki akachukua hela yake, akaanza kukimbia kwenda kijijini kwetu. Kufika Mwanza, kumbuka usafiri ni wa mabasi, ye mwenyewe akaanza kuumwa. Kuumwa hali yake ikawa mbaya, akalazwa Bugando pale. Baadaye wanapima waone ugonjwa, jamaa akavurugika totally. Anaongea mwenyewe. Waraka wa shetani. Bila kuchelewa, kijijini wazee wakaja wakambeba, wakakimbia naye kwenda kwa mganga. Wanafika kwa mganga, wa kienyeji, anakufa. Saa hiyo anakufa, anaoza. Kwa hiyo akafa saa hiyo hiyo. Saa hiyo akaanza kuoza, wanakimbia kwenda kumzika. Habari yake ikaishia hapo. Walaka wa shetani upo. Kuna watu ambao mmelogwa kupitia mabarua kama haya, walikuletea salamu, kumbe amekuletea njiwa. Leo waliokusoma tunawasoma kwa jina la Yesu. Watu wanapeleka majina kwa waganga, wanatamka juu ya jina lako, wanatamka juu ya picha yako, wanatamka juu ya wazazi watoto wako, wanatamka juu ya familia yako. Leo nataka nikwambie kilichotamkwa juu yako, maadamu akikutoka kwa Baba, leo aliyotamka wanakwenda kuanguka kwa ajili yako. Isaya 54:14 hadi 17. Bwana anasema utathibitika katika haki. We baba, we mama, utakuwa mbali na kuonewa. Yamkini watakusanyana watu, lakini sio kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana wakaandika waraka, wakapanga mipango mibaya, maadamu hawajatumwa na Mungu, Bwana anasema wanakwenda kuanguka kwa ajili yako. Na leo natangaza wachawi wanaanguka. Vile walivyoviandika leo vinafutwa. Na kwenye ibada hii mtaona maajabu.
Wako watu mnatembea huku mnasomwa. Leo ninakwenda kufuta pale ulipoandikwa kwenye vitabu vya waganga, kwenye vitabu vya wachawi, hamtaonekana tena. Nasema hautaonekana tena. Wamesoma maisha yako, wamesoma jina lako, wamesoma ndoa yako. Nasema hawataisoma, nasema hawataisoma, nasema hawataisoma, nasema hawatakusoma, nasema hawatasoma hilo jina lako, hivyo vyeti vyako, hiyo miguu yako, hivyo viganja vyako, hawatavisoma. Nasema hawatakusoma. Popote ulipoandikwa leo tunafuta. Magonjwa tunayafuta, kaburi tunalifuta, uganga tunaufuta. Wamezoea kusoma soma, sasa wataisoma namba kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Bado hujaitikia, sema amina kwenye nguvu. Sema ee Yesu, walioniandika kwenye vitabu, kwenye mchanga, njia panda, iwe makaburini, leo, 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 leo ninafuta maandishi yao, matamko yao, mipanga yao, nyaraka zao za kiganga, leo ziteketee kwa moto wa Kristo, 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 ziteketee. Wamezoea kusoma soma, leo watasoma hewa. Bwana ananiambia watakutafuta lakini hawatakuona. Watanyanyua kitabu hautaonekana. Wataweka kalai hautaonekana. Wataweka maandishi hautaonekana. Jina lako leo linaandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka, sio kwenye kitabu cha waganga wa kienyeji. Sema ee Yesu, jina langu liandikwe, liandikwe, liandikwe kwenye kitabu chako, kwenye kitabu cha damu yako. Kuanzia leo, kila waraka ulioandikwa wa kuniangamiza leo na ufuta. Siko tayari, siko tayari kuangamia, siko tayari kufa. We waraka wa kichawi, we waraka wa uganga, we waraka wa mizimu, we waraka wa kutokuzaa, we waraka wa kutokuendelea, we waraka wa kichawi, leo, leo nakufuta, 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 nakufuta. Anza kufuta, anza kufuta, futa huo waraka, futa huo waraka, futa kwa dakika, futa kwa dakika, anza kufuta. Wewe futa hapo ulipo, futa hapo ulipo, futa hapo ulipo. Waliandika waraka, waraka wa mateso, waliandika waraka, waraka wa magonjwa, waliandika waraka, waraka wa madeni, waliandika waraka, waraka wa kansa, waliandika waraka, waraka wa presha, waliandika waraka, waraka wa ukimwi, waliandika waraka, waraka wa corona. Bwana anasema leo anakatilia mbali kila waraka, kila waraka, kila waraka, kila waraka. Nasema futa. Bahati mbaya hujafuta. Futa maneno, futa manuizo, futa matamko ya waganga na wachawi waliotamka juu yako, waliotamka juu ya ndoa yako, waliotamka juu ya watoto wako. Leo yafute.
Anza kufuta huo walaka. Futa kwa nguvu, futa kwa nguvu. Naona Bwana anashuka. Anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta. Kila walaka, kila walaka, kila walaka wa kipepo, kila walaka wa kishetani, kila walaka wa magonjwa, kila walaka wa kifo, kila walaka wa msiba, kila walaka wa kichawi. We futa, we futa, nasema futa. Futa sasa, futa sasa. Haujafuta bado. Yafute maneno ya wachawi, yafute maneno ya waganga, futa maneno. Riakatairaba, riakasairaba, riakasairaba, riakasairaba. Anza kufuta, anza kufuta. Inua mikono, futa uchawi wao, futa uganga wao. Riakasairaba, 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 riakasairaba. Waliandika, waliandika ufe. Futa kifo, futa kifo, futa mizimu, futa majini, futa uganga wao, uganga wa bibi yako, uganga wa vitabu, uganga wa vitabu, unaondoka, unaondoka. Huo uganga wa vitabu, huo uganga wa vitabu, unaondoka, unaondoka. Operation, futa, futa, nasema futa, wanafutika, piga futa, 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 walaka, walaka wa mganga, walaka wa manuiso, walaka wa kijini, unafutwa. Futa mama, futa mama, anza kufuta. Haujafuta, haujafuta. Walikufunika kwa walaka, kwa walaka wa kishetani, kwa walaka wa majini, kwa walaka wa mizimu. Wamesema hawa hawataolewa, hawatazaa. Kataa mabaya, futa walaka, walaka wa ukahaba, futa walaka, walaka wa uzinzi, futa walaka, walaka wa urefi. Anza kufuta. Aliyelala kalala, futa dada, jililie mwenyewe. Waliandika mabaya, mabaya, mabaya juu ya watoto, mabaya juu ya ndoa, mabaya juu ya elimu, mabaya juu ya kazi yako. Kila walaka, kila walaka, walaka wa utasa. Walisema mama, wamenuizia, wamekusoma, wamelisoma jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, wamelisoma jina lako, wamelisoma. Inua mikono, naona majina, naona majina waliyafunga, walifunga jina lako, shoto kulia kwa moto, walifunga jina lako, walifunga jina lako. Leo nainua, leo nainua hilo jina lako, ninafuta huo walaka, walaka, walaka ulioandikwa juu ya ndoa yako, juu ya ndoa yako, unafutwa. Futa, futa, futa. Walaka wa mabibi, walaka wa mababu, anza kufuta. Walisema hawa hawatainuka, hawatazaa, hawataongezeka. Inua mikono, huu ni wakati wako, wakati wa kuomba, wakati wa kuomba. Watoto, inua mikono. Walisema hautasoma bali utaferi, bali utaferi. Inua mikono. Eneferia, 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 walaka wa feria, walaka wa feria, feria kwenye masomo, walaka wa feria, feria kwenye masomo, feria kwenye ndoa, walaka wa feria. Walisema hawa hawatakaa kwenye ndoa. Futa walaka wa kutokaa kwenye ndoa, futa walaka wa kutokaa kwenye ndoa, futa walaka, futa walaka, futa walaka. Inua mikono. Aliyelala kalala, mama futa. Esther alikataa, Esther alikataa, na wewe kataa, kataa aibu, aibu ya magonjwa, kataa korona, kataa korona, kataa mauti, kataa kifo. Mmezika, mmezika, mmezika sana. Inua mikono yako, mmezika sana, mmezika sana. Futa walaka wa misiba, futa walaka wa kifo. Bwana anasema yeye ni mkombozi dhidi ya nguvu za mauti. Ifute mauti, futa ya mauti, futa ya mauti, futa ya mauti. Waraka, waraka wa shetani, waraka wa kichawi, waraka wa utasa, waraka wa kiganga. Walisoma jina lako wakasema huyo hatakuwa na ndoa. Inua mikono, namuona bibi pale, namuona bibi pale. Aliandika kwa mganga wa kienyeji, aliandika shangazi, aliandika mjomba, waliandika, wakasoma, wakasoma, walikusomea, walikusomea kisomo cha kichawi. Leo napiga, waachie, waachie maisha yako, waachie ndoa yako, waachie watoto, Mtoto wako, mtoto wako, mtoto wako alikamatwa, alikamatwa. Futa walaka, walaka wa Wahehe, walaka wa Kifipa, walaka wa Wagogo, waraka wa Wachaga. Futa yakaba, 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 yakaba. Futa, futa, futa. Aliyelala kalala. Futa, futa, futa. Walaka, walaka, walaka wa Kifipa, walaka wa Wazalamo, walaka wa Ndengereko, walaka, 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 waraka wa Wajaruo. Futa, futa, futa walaka wa kabila lako. Huu ni wakati wa kufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa feria, futa feria, futa feria. Namuona Bwana, waliweka waraka, waraka wa machoka, waliweka waraka, waraka wa machoka wa mganga, waraka wa mganga, mganga, mganga. Futa waraka wake, futa waraka wake. Ulishikiliwa, usizae, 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 usizae. Futa walaka, futa walaka, futa walaka. Haya sio maombi ya kulambalamba midomo. Piga futa, piga futa. Eneferia, eneferia, eneferia inaondoka. Inulia Bwana mikono, tangaza waraka, tangaza waraka, waraka wao, waraka wao unafutwa, unafutwa. Waraka wa nyota, nyota za kichawi. Inua mikono, inua mikono, futa waraka, waraka wa kishetani, waraka wa kijini unafutwa leo, unafutwa leo kwa jina la Yesu. Kila waraka wa kiganga unafutwa, kila waraka wa kipepo, futa waraka, futa waraka, futa waraka, futa waraka wa kipepo, wa kipepo. Inua mikono, walikusomea waraka, nasema inua mikono, futa waraka wa, futa waraka, futa waraka juu ya mme wako. Wameandika waraka, wamesema afe, wamesema afe, wamesema afe. Huyo mme wako, huyo mme wako, huyo mme wako wanataka afe. Futa huo waraka. Inua mikono, inua mikono. Waraka wa kifo, waraka wa mauti, waraka wa kaburi, waraka wa magonjwa, waraka wa korona, waraka wa kansa, waraka wa mauti, leo nafutwa juu ya Tanzania. Nafuta waraka wao, nafuta tamko lao, nafuta makaburi yao. Futa, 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 futa mama. Haya ni maombi ya maombi ya kutengua waraka. Futa kila tamko la magonjwa, futa. Tutaendeleaje kuona watu wetu wanakufa? Tutaendeleaje kuona watu wetu wanazikwa? Bwana, tuko tayari kufa kwa korona. Bwana, tuko tayari kuzika ndugu zetu. Bwana, tuko tayari, hatuko tayari. Wamekusudia aibu juu ya nchi yetu. Mungu, hatuko tayari. Wameandika, wametangaza, wametamka, nasi leo kwa jina lako ninafuta kila waraka wa kipepo. Baba, iponye nchi yetu. Baba, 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 tuko tayari. Hatuko tayari kuzika, hatuko tayari kuangamia. Tawezaje kuona watu wetu wanakufa? Tawezaje kuona watu wetu wanaangamia? Fanya njia, Fanya njia Bwana. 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 Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mungu anafanya njia. Ulikuwa uioni njia. Ulikuwa uoni njia. Walishaandika mabaya toka tumboni kwa mama yako. Toka tumboni kwa mama yako. Umeandikiwa mabaya na umezaliwa nayo. Inua mikono. Iko familia umeandikiwa waraka wa kifo cha kansa. Familia yenu mnakufa kwa kansa. Wewe waraka wa kansa, inua mikono na pambana na waraka wa kansa ulioandikwa. Leo ninang'oa huo waraka wa kansa, waraka wa kichawi, waraka wa mauti. Toka, piga kelele, waraka. Wewe uliyeshikilia huyu dada, sasa una kansa ya kizazi, una kansa kwenye mwili wako. Waliandika utakufa kwa kansa. Nami natengua, ninakufuta kansa toka kwenye mizizi yako kwa jina la Yesu. We kansa ni waraka, achia. Umeandikiwa waraka wa pressure, pressure, pressure. Ninapiga hiyo pressure naichomoa. Umewekewa jini kwenye mtima wako, wanakunyonga kwenye familia. Inua mikono, umewekewa mauti. Naiona mauti kila mwaka mnazika. Inua mikono, bado kuna watu wengi mmefungwa na wana control. Sogea nyuma kidogo.
Magonjwa ya kurithi kwenye ukoo.
Wewe uliyewekewa waraka, waraka wa mauti umo kwenye moyo wako. Namuona mtu wanamvuta, wamesema mwezi wa pili uvuki. Wamekuwekea waraka wa mauti. Kifo, kifo kimeshaamriwa, kiko malangoni. Wewe waraka wa mauti, piga kelele na kuita.
Niacheni basi.
Walikutumia jini, na jini liko ndani ya moyo wako linakunyonya damu. Wewe dada uliyesomewa waraka wa umalikia, you are a queen. Waraka wa malikia wa ukoo, piga kelele. Kuna malikia watano na waona. Yuko msichana pale katikati ni malikia. Hata hapo ninapoongea una jini limo kiunoni, umevishwa kama shanga kwenye kiuno chako. Leo ninaiapisha hiyo mamlaka. Leo nawaapisha waraka wa joka, mwana wa majoka, waraka wa kipepo. Kuna mtu mwingine una waraka wa kiganga. Kwenu kuna mikoba. Kila unapojaribu kukataa, kila unapojaribu kukataa, wao wanakukataa. Nami napiga mkoba wa bibi. Inua mkono, waraka. Inua mikono kule nyuma. We waraka wa shetani. Yuko binti namuona, ulipata mchumba, baadaye ukamkataa, akaandika waraka, hautaolewa, utamkumbuka tu. Inua mikono, kuna mtu unamtoa kwa mganga wa kienyeji. Yuko dada, jina lako lipo kwa mganga. Yuko mwanamke ambaye mme wako anataka afe, kukukomoa tu, wameshaandika waraka. Tutaona leo hautabaki waraka.
Mme wako, mke wako wanataka wamuue kukomoa. Kuna mme wako yuko safari, ajali. Wamelenga afe kwa ajali. Wamelenga afe kwa ajali. Nimepewa mamlaka. Operation. Operation inatembea. Wanataka damu. Wanataka damu. Damu ya Yesu iwe juu yako. Nasema damu ya Yesu iwe juu yako.
Atakufa tu.
Nasema damu ya Yesu iwe juu yako.
Atakufa. Atakufa tu.
Wako watoto walioandikiwa hakuna kusoma, hakuna kufaulu kwenye masomo. Nafuta huo waraka wa kichawi. Nafuta huo waraka wa kiganga. Nafuta huo waraka wa kijini. Inua mikono. Kuna watu walichukua fedha kwenye mikono yako wakapeleka kwa waganga, wakasema uchumi wake we tunauchukua uwe wetu. Wewe pepo chuma ulete. Sema ee Yesu, naita utajiri, naita utajiri, naita fedha, naita umiliki. Wewe waraka uliyekuwa umeandikwa, leo nimekufuta, nami naandika waraka wa heshima, waraka wa utajiri, waraka wa mali, waraka wa kuinuliwa. Ndiyo waraka wangu. Tangu leo mimi na nyumba yangu tumeinuliwa, tumekataa aibu zote za umaskini, magonjwa, vifo, taabu na shida. Tunaleta sadaka madhabahuni pako, tunatua mizigo, tunabeba baraka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.